Inachekesha sana. Yaani hakuna kitu ambacho kitakuwa kinachekesha siku hiyo kama tutoke tuambie watu tunayemwabudu Mungu wa kweli ambaye ni nuru halisi. Hata ulimwengu wa kiroho tunasema katika ulimwengu wa nuru. Twende pale Biafra, uwanja wa Taifa, tukae huku na huku tuabudu na wale watu wa giza ambao wenyewe wanasema mifrimasoni, chama cha siri, huyo Mungu wenu anawasaidia nini? Mbona hamna chochote mnachokipata? Bwana, tukiambiwa siku moja twende tukasali pale itakuwa ni vituko. Yaani kwanza hata huyo bosi ambaye unaimwamini leo, huyo bosi ambaye unayemuona leo, yani yeye ni noma, alafu ndo unaambiwa ndo kakaa katika ibada, labda ndo yuko uchi kafunga kibwebwe. Nafikiri hata ukija kuambiwa wewe ndo bosi utakuwa unamdharau. Watu wa Mungu tusijidharau. Tupo katika sehemu sahihi, na ndo maana ibada zetu tunafanya muda wowote, saa yoyote. Bali wanapokuwa na machungu yao, wanatoka huko na maasira yao kwamba si tunapata hela kishida sijui nini na nini. Ni wewe uliamua kwenda katika madhabahu ya giza. Unapoambiwa nenda kamuue mama yako, sisi hatuambii nenda kamuue mama yako, tunaambiwa lete fungu la kumi lilio kamili. Na hapo tutakuja kuelekezana mbele kwa nini wenzetu upande wa pili wanafanikiwa zaidi, sisi tunakuwa tuna demadema. Ni kwa sababu ya kuto kufata kanuni na kuwa waaminifu na madhabahu unayoitumikia. Kwa sababu kila madhabahu ina kanuni na kila madhabahu ina kitu kinahitaji kutoka kwako. Lakini leo tumejikita kabisa katika zile nguzo tano ambazo shetani huzitumia kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu usifike katika hatima yako, kwa ajili ya kukuzuia kila unalolifanya bado umeganda katika mazingira yale yale. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo tumekuja kuona wachawi hutumika moja kwa moja katika kuturudisha nyuma, katika kufunga akili usijue ni kwa namna gani unaweza kumove kwenda katika hatua nyingine. Bwana Yesu atukuzwe. Ni moja kati ya watu ambao shetani anawatumia katika ajenda zake watu kufungwa tuweze kusahau neno. Na ni kama ninavyoendelea kusema kila hatua ya kwamba shetani hana shida na mwili wako. Shetani hana shida na kila anachokupa kipesa, sijui. Shida yake ni roho. Hivi huwezi kujiuliza hapo kuna shida gani? Kwa nini utake roho yangu? Bwana Yesu atukuzwe. Yaani hapo watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ni kwa sababu hiyo. Hakuna asiyependa maisha mazuri, hakuna asiyependa kutembelea gari nzuri, hakuna asiyependa. Lakini unanipaje gari? Unanipaje nyumba milioni 50? Alafu unaniambia saini tu na saini na kuuzia roho. Yaani wewe roho ina nini? Roho maana yake ni zaidi ya milioni 50. Kuna mtu leo hii amekaa analalamika maisha yangu ni magumu, analalamika ni bora nikauze roho. What? Na unakutana na mtu kabisa yuko serious, lete hiyo roho. Unataka kila kitu nitakupa. Hivi ujiulize, maana hicho kitu chako ni cha thamani kuliko everything ambacho anachokupa. Sijawahi kuona mimi mfanyabiashara anaenda kuuza kitu afu hakina faida. Na unaenda kununua au kwenda kununua bidhaa yenye thamani kubwa kiasi kana kwamba wewe mwenyewe unajiuliza, hey, oh my God, nimepataje? Bwana Yesu atukuzwe. Afu eti mimi nampa tu hichi cha kawaida. Namuua tu mtoto wangu, namuua tu mume wangu, namuua tu mama. Wewe binadamu. Hey. Haya, Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo wachawi kazi yao ni kukufinya finya, yani, na unapofinywa finywa katika mwili, unapozongwa zongwa, unaona bwana wewe mbona unazongwa zongwa sana? Wati nikauza roho. Uza roho, na wewe uliyeuza endelea kujiona umepata. Ila ninaamini unaumia. Bwana Yesu atukuzwe. So tunaenda katika ngazi nyingine, na hizi ngazi nitakuja kuzielezeaga moja baada ya nyingine kwa undani zaidi. Hapa ninataja tu zile ngazi. Lakini ngazi nyingine ambayo anaitumia shetani kwa ajili ya kuchelewesha watu, wapendwa, hii sehemu kwanza, wakati ndo naingia katika wokovu, hii sehemu ilikuwa ni ngumu sana. Wakati pale tunaambiwa vunja nguvu za waganga, vunja nguvu za waganga. Sasa hapo ndo naingia katika wokovu, nakumbuka hivi hao wanaposema vunja nguvu za waganga, mbona waganga wanasaidia? Bwana Yesu atukuzwe. Mbona waganga wako vizuri? Mbona nakumbuka mtoto wa jirani yangu mmoja hivi Aliumwa tena, mimi nikashiriki wakati kumsindikiza kwa mganga. Walikuwa hawana gari pale. Oh, e bwana Frenki, tunakuomba tusaidie, turushie tu mtoto wetu kwa mtaalamu. Tena enzi hizo nikamwambia baridi, pandeni twenzetuni. Lakini mtoto yule alipona kwa ile hali jinsi ilivyokuwa, alipona tena kwa haraka zaidi. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa kipindi naingia katika uokovu nilikuwa nashangaa sana, ni sehemu ya kwa waganga, vunja waganga, vunja waganga, tena tuwavunje jamani, mbona wanasaidia? Pendwa, soma Biblia ikufunulie. Soma neno la Mungu ikufunulie. Watu tunateseka, watu tunahangaika, ila hatujui wapi tunakwama. Ni kwa sababu hatusomi miongozo ya Mungu. Miongozo ya Mungu ndo ina kila aina ya funguo ambao unaoteseka leo, ambao unahangaika leo. Mpendwa, nilipoendelea kusoma andiko nikaja kukutana na kitu cha kwanza kabisa ambacho Mungu ndo alikataza. Yaani zinaa yenyewe kwa huko mbali. Usiabudu miungu mingine. Na ndo maana kila unapoingia katika maombi, kila madhabahu unaenda kuichagua kuitumikia, you have to know ni aina gani ya Mungu ambaye unamtumikia. Mpendwa, waganga ni watu ambao wako wazi. Tena siku hizi wapo hadi TikTok. Siku hizi wapo hadi wako na smartphone, wana record like sisi, unamkuta na matunguli, sijui jini kisubiani, jini na watu. Ukiingia katika hizo, mimi na tabia naingiaga naangalia watu wanavyo respond. Yaani unakuja kugundua hawa wanavyo respond ni hakuna chochote wanachokielewa. Unakuta mtu jina langu sijui nani nani nani, soma nyota yangu. Bwana, eti sijui nini na nini uko vizuri. Hey. Nimekutajia ngazi ya kwanza jini, la pili mchawi, huyu wa tatu mganga. Na wote wana rank, wana vyeo. Yaani hivi vyeo ni kama vile unavyoona sijui wanajeshi kuna kuruta, sijui kuna MP, sijui kuna koplo, sijui kuna nini, mpaka uje kumfikia meja jenerali, kapteni, mpaka uje kumfikia ule mkuu wa majeshi ni kazi. Wote lakini kazi yao ni moja. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo mganga, nikaja kusoma Mungu alisema tusiabudu miungu mingine. Okay, mimi naenda kwa mganga. Mganga anaabudu nini? Ndio pale ninapokuambia neno linapojifungua, alafu ukaja kukutana na mstari unakwambia chunguzeni roho mnazofanya nazo kazi. Pale unakuja kugundua bwana, kwa mganga si kuzuri. Mganga hawezi kufanya kazi bila kupandisha majini. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa hebu nataka nikuulize swali, wewe mwenda kwa mganga kila siku, ambapo na mganga ana tabia moja, akimaliza pale ajifanya soma kitabu, ila Biblia wasomaji hiyo sijawahi kuona. Wana vitabu vyao wenyewe wanavijuaga vile. La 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 la, vikishamaliza Mungu atakusaidia. Huu. Na ndio maana unapoomba hata wewe katika maombi yako unaweza ukajikuta mbona maombi yangu yanajibiwa kwa kuchelewa sana. Unapoomba hebu malizia ni Mungu gani ambaye unayemtumikia. Bwana Yesu, kwa jina lako Yesu Kristo Nazareti, Mungu malizia, malizia. Ninakuomba unisaidie shida zilizonikaa hapa, madeni yaliyonikaa hapa, nipe utatuzi wa akili Mungu wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Umefia msalabani, malizia wewe. Na pia usiseme tu kwa jina la Yesu umemaliza. Yesu yupi? Siku hizi kuna hadi wacheza mpira wanaitwa Yesu. Washikaji mitaani siku hizi wanajiita Yesu. Yupi? Who is the Yesu? Maandiko yanakwambia atawakataa wale waliotoa pepo kwa kutumia jina lake la uongo. Yesu. Who is Yesu? Unayemtamka. Na haya yote ukiyajua, hata ukifika kwenye madhabahu inayoongozwa na roho wa uongo utajua Yesu gani anaongelewa pale. Huyu mchungaji kuanzia saa 1 mpaka saa 4 hajataja complete jina la Yesu. Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu atukuzwe. Huwezi kutumikia Mungu. Mungu, miungu yote huwa ina wivu. Bwana Yesu atukuzwe. Inahitaji kama Mungu wetu sisi ni mwenye wivu sana. Na ndio maana anakwambia yani bora uwe wa moto au wa baridi, usiwe vuguvugu. Sasa almost maisha ya wengi waga ni wavuguvugu.
Kama umeamua kuwa moto kwa moto, kama umeamua kuwa baridi kwa baridi. Mganga hawezi kufanya kazi, ni lazima aite majini. Bwana Yesu atukuzwe. Ni lazima aite majini ili aweze kukusave wewe. Sasa jini linatoka upande wa wapi? Mungu alikwambia katika kitabu chake chochote kwamba ana jini zuri? Bwana Yesu atukuzwe. Tena ni wapo wote kuna majini mazuri. Jini zuri lipi wewe? Mungu mwenyewe ndo amri yake ya kwanza, usiabudu miungu mingine.